Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Diamond amemjibu Harmonize kwa kile alichokiandika akirusha kijembe kwenda kwa bosi wake akidai ya kwamba hawezi kutokea kwenye hiyo sherehe mpaka amlipe milioni 600. Akapondea mpaka show aliyoifanya kwamba Diamond Wazari sehemu ile pasingetosha. Lakini Diamond Platnumz baada ya kuona ujumbe huu ambao Harmonize ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond amekuja kumjibu kwa busara sana. Mashabiki wanadai ya kwamba Diamond Platnumz ametumia busara. Kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe akimjibu Harmonize, akianza kwa emoji za kucheka na kudai ya kwamba oho, kumbe una dhamira ya kubishana na mie. Mie ni mnyonge, siwezi kubishana na wewe mtu mzito. Kumbe una dhamira ya kubishana na mimi. Mimi ni mnyonge, siwezi kubishana na wewe mtu mzito. Akaweka emoji ya clone ya King, akaweka emoji ya kikombe, tena akamalizia kwa kuweka emoji ya clone ya King. Akaendelea kwa kusema kwamba mataji yote nakupa, chukua ushindi. Mataji yote nakupa, chukua ushindi. Akaweka emoji ya clone ya King, akisha akaweka emoji ya clone ya akaweka emoji ya kombe. Diamond anadai ya kwamba amemnyoshea mikono Harmonize, hawezi kubishana naye mtu mzito, ushindi anampatia yeye, aje asije atajua yeye. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz akimjibu Harmonize. Diamond Platnumz unaambiwa ametumia busara sana, kwa sababu angeendelea kujibishana hapa tu pasingetosha. Diamond Platnumz ameamua kumaliza ubishi huo kwa kuandika ujumbe huo, jambo ambalo limepelekea mashabiki na wao kuandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz kuhusu yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa akaja akasema kwamba mpigani sasa, tumewachoka, mna drama sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatafuta kiki tu, show yao ilibuma, waliingia watu 48 tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukija bila gadi nagawa idadi kwa wastani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haya Makonde mshamba sana. Mambo kama haya anayafanya ili iweje? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama wamepanga kuchambana. Lakini huyu akaja akasema kwamba dada, kama hauna wallet nzuri kama zangu basi wewe ni Mwijaku tu. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba milioni 600 Harmonize haji sahau, bila milioni 600 Harmonize haji we sahau. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ugomvi wa ndugu hauingilii baichino. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu jamani, nyie acheni, watu hawana shukrani, bora ufuge mbuzi utamnywa mchuzi. Lakini huyu akaja akasema kwamba unaweza kuta siku hiyo Harmonize akawepo kwenye show. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada, kama hauna wallet nzuri do. Lakini kiki tu hizo, lakini kiki hamwachagi tu jamani, wasanii wa Bongo. Lakini huyu akaja akasema kwamba Harmonize anapenda ugomvi kutwa, lakini Simba la Masimba Dangote hawezi kuwa na mambo kama hayo. Simba Harmonize huwezi shindana na Diamond Platnumz. Harmonize huwezi kushindana na Diamond Platnumz. Simba atabaki kuwa juu tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize unasema Diamond hana milioni 600, akaweka emoji za kucheka na kukumbusha anauza kuliko yeyote YouTube, Netflix na pengine Boomplay, Audiomack, Upmark na pengine pote. Hakuna anayemfikia hata nusu yake. Mondi kafanya show za pesa nyingi zaidi ya yeyote kwenye game, hakuna aliyefanya hata nusu yake. Kaandaa Wasafi Festival mara 4 mfululizo Tanzania nzima, kazunguka na viingilio, hajawahi kutokea msanii kafanya hivyo. Kwa hiyo kawa balozi wa mitandao mikubwa Voda, Tigo na sasa ni Airtel. Nani kawai kuwa na endorsement kama hizo?
Amewahi kuwa balozi wa makampuni ya soda, simu, soda, simu, Coca, Pepsi, nyakati zote. Sasa yupo Pepsi. Nani kawahi kufanya mambo kama hayo? Kaweza kuwa balozi wa Serengeti Lite juzi tu. Kafungua. Nani msanii ambaye amefanya kama hivyo? Vizuri, kibongo bongo zaidi ya miaka 7 kajituma sana huyu dogo. Kafanya mambo makubwa sana. Ana Wasafi Media, ana Wasafi TV, lakini yote kwa yote Harmonize, wewe umezingua mziki gani ambao umeufanya wewe? Una endorsement gani wewe? Huyu ni tajiri, acha unafiki. Umefanya show gani ya pesa nyingi wewe Harmonize? Unamiliki msanii gani? Wasanii wamekushinda, wameondoka zao, lakini yeye amewamiliki mpaka mkaamua kujitoa. Acha unafiki, mpe maua yake. Naambiwa kwamba hakuna msanii ambaye anaingiza mpunga mwingi sana kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz.